Mwingine ambao tugusie kwa uchache ni kikosi cha Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Kanyasi, Kagera Sugar ya miaka 3 au 4 nyuma, kama sio 5, ilikuwa ni moja ya klabu ambayo ulikuwa unaiweka kwenye kundi moja na Mtibwa, Coastal, moja ya timu ambazo zilikuwa ni wana challenge kweli.
Yeah.
Ukikutana nao iwe uwanja wa nyumbani au ugenini, basi lazima uwe na akili ya zaidi ili uweze kupata ushindi au alama tatu. Na tumekuwa tukisikia hata makocha wakikiri zaidi kwamba hizi ni timu ngumu, hasa ukizikuta kwenye uwanja wa nyumbani au hata zikikufata. Kagera Sugar toka kuanza kwa msimu huu tumeona ni timu ambayo ukiangalia nadhani ndo timu ambayo inaingia kwenye timu ambazo zimebadilisha makocha almost wawili kama sio watatu, wawili.
Yeah. Watatu, wawili.
Lakini pia matokeo yao sio ya kuridhisha.
Naam.
Yaani anakuwa ni mgonjwa leo kanywa uji afu kalala tena siku tatu afu kaamka kanywa kidogo kalala namna hiyo. Wanaenda kukutana na Young Africans ambaye game zake tatu za mwishoni amefanya maajabu.
Sio tatu.
4.
Tukizungumza mashindano yote Young Africans ana game takriban 10 au 11 ana matokeo mabaya.
Ana matokeo mabaya.
Ana matokeo mabaya. Yanga alienda kucheza na TP Mazembe akasare. Akarudi nchini akaenda kumfunga Namungo. Akarudi hapa katikati akashinda game karibia 4 back to back zake zote za nyumbani.
KMC.
Akamfuata Omdurman akamfunga, akaja kusare nyumbani na kikosi cha MC Alger. Juzi ameshinda 5. So Young Africans wapo kwenye momentum ya ushindi. Unajua ile game ya Mwarabu sio kama Yanga alipoteza, ila Yanga alitolewa kwenye mashindano kwa sababu ya pointi zake kutokuwa nyingi.
Basi.
Hiyo game alisare. So umeelewa?
Na watu wanajisaulisha sana kwenye hiyo point.
So, yes. So Young Africans yupo kwenye njia ya mafanikio, I mean, yupo kwenye mlolongo wa ushindi namna hii. Ushindi wake sasa hivi ni 70% ya kushinda. So umeelewa? Kagera Sugar huyu michezo mitano alipoishia ana ushindi.
Ndio.
Ana sare 2, ana vipigo 3. Mchezo wake wa mwisho nyumbani kafungwa 5-1 na klabu ya Simba. Nyumbani amefungwa 2-2 na Young Africans. Kwenye uwanja wa Kaitaba ndio uwanja ambao tunasemaga ni mgumu kumfunga akiwa pale Kagera Sugar. But this time around anafungika nyumbani, kapigwa 5 na Simba, kapigwa 2 na Young Africans. Na kwa kasi ya aina ya soka ya Fadlu Seed Ramovic analocheza, Kagera Sugar watapitia wakati mgumu. Wana alama 11. Wapo kwenye nafasi ya 15. Kagera Sugar uwezekano wao wa kushuka daraja ni mkubwa sana. Ili hawa jamaa wasalie kwenye ligi kuu Tanzania bara, inabidi wakusanye alama 28
Ndio.
kwenye michezo 15 walionayo. Alama 28 kwenye michezo 15. Kwenye hiyo michezo I think 14 kama sio 15. Kwenye hiyo michezo wana Simba nyumbani, Simba atakuwa nyumbani, wana Kagera, wana Azam atakuwa nyumbani, wana mchezo na Young Africans ambao wanafungua nao. So kimsingi nauona ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana kwa Kagera Sugar. Na Young Africans anacheza mchezo siku moja kabla ya Simba. Manake ili yeye aendelee kumchallenge pale Simba kwake ni must win game. Wakati anasubiri dabi ambao wengi ndo wanasema hiyo ndio itaamua ubingwa wa ligi kuu.
Manake baada ya michezo wa Tabora na Kagera Sugar tunaenda kwenye dabi.
No. Nachomaanisha ni nini? Yanga anamaliza mchezo wake tarehe 1, tarehe 2 anacheza na Simba. No, tarehe 2 Simba anacheza na Tabora.
Anacheza.
Kama Yanga anashinda huu mchezo, alafu Simba anafunga mchezo wake, maanake atakuwa juu kwenye kilele. Alafu mchezo wao wa dabi ambao utatokea March, umeelewa? Ndio utakuwa ni mchezo ambao utafanya gap liwe kubwa. Kwa sasa mnakutana nyie kwa nyie, atakayeshinda hapo ndo atakuwa anatengeneza gap liwe kubwa ama ulikate ile gap. So Young Africans anajua akifungwa game sasa hivi, manake anaendelea kumpa Simba ujiko. Akishinda game yake manake amemzidi alama 4. So manake wewe hata kwenye dabi ukimfunga bado Simba ataendelea kuwa juu yako, manake vita inaendelea kuwa kubwa zaidi. So ili Young Africans kuendelea kufanya hizi mbio ziendelee kuwa tight ni kushinda kwenye kila mchezo wake. Na uzuri tangu wamehama kwenye uwanja wa Chamazi, Young Africans hawajapoteza game pale KMC. Hawajapoteza game. So itakuwa ni game ngumu sana kwa Kagera Sugar.
Na wanahitaji kujituma zaidi kama wanahitaji kushinda mbele ya Young Africans.
Sawa, maliza hapo kwenye kurejea kwa wachezaji au viwango vya wachezaji mbalimbali. Tumemwona Max tulimkosa, kuna kipindi tulimkosa, lakini pia kuna self performance ya baadhi ya wachezaji ilikuwa watu wanasema imedrop au inakuja kama haiji. Kwa sasa hivi labda ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja kikosi cha Young Africans kwenye ile first 11, unaona kwamba wanaenda kurejesha matumaini ndani ya hizi mikiki mikiki ya kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Kwanza mimi nipongeze tu uongozi wa Yanga kwa sababu kuna baadhi ya vitu wamevifanya sasa hivi ambavyo mimi binafsi nimeviona ni vitu vya maana.
Ndio.
Kwanza wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi wanarudi nyumbani, kwamba wajaribu kuishi as a professional players. Mara nyingi Ulaya wapi ukienda unakuta wachezaji wanafanya mazoezi, wakimaliza wanarudi zao nyumbani. Hawakae, wanapewa program wakiwa nyumbani waishi vipi, wale chakula gani, kwa sababu ni professional. Ndio maana wewe hapa hata kazini kwako ulali hapa. Si umeelewa? Labda kama ni kazi maalum, lakini kusema mpo kambi, sio kama umenielewa. My logic is kazini kwako sio kambi, kwamba kila mara inabidi tuwe tunakutazama. Unaweza ukafanya kazi alafu ukarudi zako nyumbani. Kama utalala kazini manake ni kwa circumstance maalum. Ulaya ndivyo ambavyo wanavyoishi, lakini kwa nchi zetu hapa za barani Afrika imekuwa ni ngumu sana kumanage iko kitu, kwa sababu wachezaji wengi wanaishi ni amateur. Wanaenda mazoezini, wakipewa program za kufata wakiwa nyumbani hawazifati. Ukiwa nyumbani maybe unaweza ukapewa menu kwamba Jumatatu ni samaki, Jumanne ni labda chakula fulani, Jumatano ni chakula fulani. Ukiwa nyumbani fanya 1 2 3. Ukiwa nyumbani usishiriki labda tendo la ndoa mpaka hivi, kwa sababu unahitaji kumaintain fiziki yako. Kwa sababu wachezaji hawajakuzwa kwenye misingi ya academy na hawaishi hiyo professionalism, wanajikuta hawafuati huo utaratibu. So unapambana nao vipi? Namna ya kupambana na hizo mentality, maana yake wachezaji ni kuwaweka kambi. Na hapo ndipo lilipozaliwa hiyo idea kwamba wachezaji wakae kambi, tutatafuta sehemu watakuwa nakaa hapa, watakuwa tunawamonitor kwenye kila wakati. Yani wanakuwa kama watoto wa boarding. Tutawamonitor kwenye kila kitu. Tutajua wanakula nini, mazoezi saa ngapi, kuamka saa ngapi, kila kitu. So tunavyoendelea kuongeza wachezaji wa kimataifa na jinsi ambavyo ligi yetu inavyokuwa professional, hata timu zinajaribu kuminimize cost na kuishi professional, kwa sababu haiwezekana kulipa milioni 30 alafu na kutengenezea kambi ukae kwenye kambi ni kununulia chakula, haiwezekani. That's why nakulipa milioni 30, maana yake nakulipa milioni 30 upate apartment, upate nyumba nzuri, I mean, upate gari, uende gym nzuri, upate chakula kizuri kadri ambavyo menu inavyozungumza. Wakati wa Miguel Gamondi yalianza malalamiko ya kwamba wachezaji wengi wanaenda sana club kwa sababu huo utaratibu wa kukaa kambi haukuwepo. Avic Town ilibaki ya wachache ya kina Dennis Nkane. Wengi wakawa wanaenda kwenye maklabu wanajimaliza, naweza sema hivyo. So mara baada ya Young Africans kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Young Africans wamesalia na makombe mawili tu ya kutetea, ni CRDB na Ligi Kuu Tanzania Bara. Na wasipokuwa makini wanaweza kujikuta wanadondosha lingine na wanabaki na kombe moja, ama wasiyabebe yote kama wasipokuwa makini. So wanafanya aje? Ni kujaribu kutengeneza rules ambazo zitawabana hawa wachezaji. Nitakupa story moja nikiendelea kukazia hapo. Wakati Pep Guardiola anapewa kazi ndani ya kikosi cha Manchester City, alikuta baadhi ya wachezaji wanaishi vagrant. So akaseti rules kwamba chai utakunywa ofisi, utakunywa kazini ama kwenye timu. Maanake kwenye hiyo chai tuweze angalau kumanage, tujue kwamba hawa jamaa wanakula nutrition bora. Simeelewa? Muda kufika mazoezini ni muda fulani. Chakula cha mchana tutakula pamoja. So wewe nitakuruhusu ukale chakula cha nyumbani usiku peke yake, ambavyo kama itakuwa na effect kwenye mwili wako ni kidogo kuliko kunywa chai ambayo haina utaratibu mzuri, kuliko kula chakula cha mchana kisichokuwa na utaratibu mzuri na unajua hapa katikati mtu anaweza akala kichapuza hapa kwenye saa 6 saa ngapi chochote kitu, umeelewa?
Chochote kilichopo.
So hivyo vote niweze kuvimanage, alafu niweze kukumanage wewe namna ya kufanya mazoezi. Kwa Alivyoset hizo rules, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuendana nazo, of course waliondoka. Mara baada ya kuondoka akaanza kuset wachezaji wengine. End of the day ndio tunaizungumzia Manchester City ambayo imebeba back to back ubingwa wa ligi kuu Uingereza mara 4. So tunavyokuja kwenye kikosi ya Young Africans, mara baada ya kufika kwenye hiyo hatua ya kutolewa kwenye michuano, rais wa Young Africans amepitisha sheria. Sasa hivi hakuna kurudi nyumbani, ni kusalia mazoezini, ni kukaa kambi. Either you like or not, lakini lazima tukae kambi. Lengo ni nini? Ni kwa ajili ya kuangalia wachezaji warudi kwenye mstari. So kurejea kwa hawa wachezaji wengine na utaratibu mpya ambao wameweka, I think tunaweza tukaanza kuiona Young Africans ya tofauti in terms ya namna wanavyocheza, namna wanavyo react, kwa sababu kwa kidogo sana tushaanza kuona fiziki yao inaanza kurejea. Ndio maana kuna baadhi ya game nilichambua hapa nikaambia ukimwangalia Aziz Ki tuliyekuwa naye na Aziz Ki ni Aziz Ki wawili tofauti. Huyu wa sasa ni aggressive, akiupoteza mpira anautafuta sana. Maana kwa msingi huo wa namna hiyo, maana yake games zinazofuata tegemea Young Africans kuwa aggressive 2 times. Kwa sababu anasemwa, kwa sababu ana target ambazo amepewa, then they have to win. Yeah.